Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Lupembe naomba swali namba 112 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Barabara ya Kibena Lupembe Taweta yenye urefu wa kilomita 125 ni barabara ya mkoa inayohudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, wizara yangu kupitia Wakala wa Barabara imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina pamoja na uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya taratibu za ununuzi wa mkandarasi wa ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha huu wa 2020/21 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 5.96 kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya barabara ya Kibena Lupembe yenye urefu wa kilomita 50. Aidha, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa vipande vingine, wizara yangu inaendelea kuihudumia barabara hiyo ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Asante.
Mheshimiwa Edwin Swalle, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa barabara hii imekuwa ikipata ahadi nyingi sana za serikali, hasa kila wakati wa uchaguzi. Mwaka 2015 imeahidiwa haikujengwa, na leo tena inaahidiwa ndani ya bunge lako tukufu. Wananchi wa Lupembe wanapenda kujua kuna utofauti gani wa ahadi za nyuma ambazo hazikutekelezwa na ahadi hii ya leo. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango gani wa kuwalipa fidia wananchi ambao wataathirika na barabara hii hasa katika maeneo ya Nyombo, Kidegembye, Matembwe, Lupembe Barazani, Igombola, Mfiriga mpaka Madeke? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Edwin Swalle, mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za serikali si za kubahatisha, na naomba nimhakikishie kwamba ahadi ninayomwambia leo ni ahadi ya ukweli, na Mheshimiwa Naibu Spika awasiliane na uongozi wa TANROADS, watamweleza wako kwenye taratibu za mwisho kabisa kutangaza hii barabara hizi kilomita 50 ili zianze kujengwa kwa kiwango cha lami, na hasa tukitambua ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Morogoro kupitia Mlimba, Ifakara hadi Mikumi. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge. Swali lake la pili ni kuhusu fidia. Ni kweli tathmini ilishafanyika, watu walishatambuliwa na gharama za ulipaji wa fidia ulishahakikiwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi wote wa vijiji na kata alizozitaja watalipwa fidia yao kabla ya ujenzi kuanza. Na hili Mheshimiwa Spika itakwenda sambamba wakati ujenzi utakapokuwa unaanza, wanafanya mobilization, serikali itakuwa inaendelea na kuwalipa ama kuwalipa fidia wananchi ambao watakuwa wameathirika